Rawa Ahmad, Imamu Ahmad amepokea hadithi an Ibni Umar, kutoka kwa Abdallah ibni Umar, ani nabii sallallahu alayhi wasallam. Abdallah ibn Umar anatukulia maneno, anatunukulia maneno kutoka kwa Bwana Mtume, anatuambia annahu, kwamba yeye dhakara salata yauman, Bwana Mtume aliitaja ibada ya swala siku moja mbele ya maswahaba zake. Faqala, alafu akasema, man hafadha alaiha, mtu yoyote atayehifadhi ibada ya swala. Hapa si tumeambiwa hafidhu, atakaye ihifadhi ibada ya swala, kanat lahu nura, inakuwa kwa mtu huyo ibada yake ya swala ni taa na mwangaza wa kumwangazia wapi apite, huyu aishi naye vipi, huyu akae naye vipi. Ile swala inakuwa nura ya kumpa njia, wa burhanan, na inakuwa hoja mbele za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wanajatan, na inasababisha mtu huyo kuokoka yaumal qiyama, siku ya Kiyama. Wa man lam yuhafidh alaiha, na mtu asiyoihifadhi ibada ya swala, lam takun lahu nura, hawezi kuwa na nuru ya kumwangazia, wala burhana, wala hawezi kuwa na hoja ya kumtetea. Wa kana yauma alqiyama, huyo mtu atakuwa siku ya Kiyama katika moto wa Jahannam, maa Qarun, atakuwa pamoja na Qarun, wa Firaun, atakuwa pamoja na Firaun, wa Haman, atakuwa pamoja na Haman, wa Ubay ibn Khalaf, na atakuwa na Ubay ibn Khalaf, kafiri mkubwa katika makafiri wa Makka. Maneno haya anayasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Hoja yako, njia yako, barabara yako, muombezi wako mbele za Allah subhanahu wa ta'ala, as-sala in hafidhtaha, ikiwa utaihifadhi na kuishi nayo alivyoelekeza Allah tabaraka wa taala. Tayib, aya zinaendelea. Fa in khiftum, ikiwa mmepata dharura ya kupata hofu, labda muko vitani. Khaufu sio hofu ya kuvaa, sawa? Kuna khaufu na hofu. Hofu inavaliwa miguuni. Hii khaufu ya kuwa na wasiwasi, tuko katika uwanja wa vita, au kuna majambazi wanakufukuza, au kuna maadui wanataka kukudhuru. Mwenyezi Mungu anatuambia fa in khiftum, ikiwa mko katika hali ya hofu, farijalan, swalini hali ya kuwa mnatembea, hata kama ikibidi kwa kukimbia. Hapo hutalazimika kusujudi, hapo hutalazimika kurukuu kwa vitendo, bali utafanya hivyo kwa ishara. Utarukuu kwa ishara ukiwa unakwenda mbio, utasujudi kwa ishara huku unakwenda mbio, utakaa julusu baina sajadataini kwa ishara. Lakini kwa nafasi ya swala, hata katika hali hii bado unatakiwa kuswali. Ajabu kubwa, mtu akienda shamba nyumbani mwake hupenda watu kupanda panda wakati wa alfajiri, Saa 10 huko wanapanda. Basi siku hiyo tena swala ya asubuhi hiyo inampita. Ukimuuliza, nimechoka kweli bwana sasa hivi, alafu maji baridi. Kwa nini? Unajua hiyo ni dharura yako, ungojee kupanda wakati huo? Panda mapema.
Huwezi tafuta jagi. Lakini ikiwa mpaka mtu anakimbizwa, ikiwa mpaka mtu kabeba silaha, ana upanga wake, ana AK47 kaibeba, anatakiwa swala isimpite. Asiseme mie niko jeshini hapa bwana, mie niko hapa ninalinda katika ghara la mheshimiwa. Mheshimiwa mkuu anakwambia hapo ulipo lazima uswali katika mazingira yoyote. Fa in khiftum, ikiwa mtatokewa na dharura ya kupata hofu ya usalama wenu, musiswali katika hali ya kawaida. Farijalan, swalini katika hali ya kuwa mmesimama mnatembea, au rukubanan, au swalini katika hali ya kuwa mmepanda, ikiwa ni mnyama, ikiwa ni gari, ikiwa ni jahazi. Katika mazingira hayo yote wajibu wa swala uko pale pale. Ay fa in kuntum fi khawfin min aduwin wa ghairihi, mkiwa muko katika hofu ya maadui au hofu ya jambo lolote lile, fasallu mashina, swalini munatembea, ala alaqdami, kwa nyayo zenu, au rakibina ala dawabi, au swalini mkiwe mmepanda katika migongo ya wanyama au katika magari. Fa idha amintum, mukirudi mukawa mahala palipo na amani. Fa idha amintum, mukipata amani, muko mahala salama. Fa idha amintum fadhkurullaha, swalini. Iyo fadhkurullaha hapo inakusudia fasallu. Fadhkurullaha, mukiwa katika hali ya amani kama tulivyo hapa. Fadhkurullaha, swalini kwa kumtaja Mwenyezi Mungu kwa khushui na tumaanina katika ibada ya swala, kama allamakum, kama alivyowafundisha Allah namna gani mtu alete takbiratul ihram, namna gani mtu aende katika rukuu, alafu akifika katika rukuu asende akadonoa kama kunguru anayeiba mkate, akenda ndum karudi, bali akifika pale hata yatmainna rakian, mpaka awe ametulizana hali ya kuwa amerukuu. Na urukuuji ulio bora, ukamilifu wa rukuu ni viganja vya mikono ashike katika magoti yake, ile mikono asiipinde, ile mikono asiipinde. Akiipinda huyo mtu katika kurukuu kwake atalazimika aangalie nyuma. Kwa hivyo anaporukuu mikono yake inyoke, ili mgongo wake uwe kama ubao namna hii. Alafu asiangalie nyuma, aangalie pale anapotarajia kwenda kusujudi. Huo ndio ukamilifu wa ile sijida na ndio ukamilifu wa rukuu. Fa idha amintum, mukifika katika amani baada ya hofu, Mungu kakujaalieni mukafika mahala salama, fadhkurullaha, swalini, mtajeni Mwenyezi Mungu, kama allamakum, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyowafahamisha ma lam takunu taalamun, yale ambayo hamkuwa mkiyajua Mwenyezi Mungu kawafahamisha. Swalini kama alivyowafahamisha Mwenyezi Mungu. Ili uswali kama alivyokufahamisha Mwenyezi Mungu, ndipo unapolazimika kwenda darasani. Sawa eh? Na ili hapo uijue swala ni lazima uende katika darsa la fiqhi, ndiyo iliyoichambua swala, namna gani unatia udhu, Namna gani nguo zako zinakuwa tahara, namna gani paji lako la uso linatakiwa liwe wazi. Kuna watu hufunga vilemba mpaka huku, hivyo vilemba vyetu vya kwenda kuolewa, kuolea, wanasema kwenda kuolea mpaka humu, alafu huswali humtizama aka swala haiswihi baba, kikitangulia kitu hapa mbele ya paji lako la uso, swala haiswihi. Ili paji la uso liwe makshufa unaposwali. Unaposwali wakati wa kusujudi, ile matumbo yako ya vidole vya miguu ndiyo yawe yamekaa katika mswala, sio vidole vyako vya miguu vikae chali. Ukisujudi hivyo swala itakuwa haiswihi, lazima vidole vyako vipinde vya miguu ndio swala itaswihi. Sasa wewe ukitaka kufanya sensa, chelewa kuswali, kaa nyuma uone watu, mwengine inaning'inia kabisa miguu juu. Subhana, lazima isomwe swala. Fa idha amintum, mukiwa katika amani, fadhkurullaha, sasa swalini mumtaje Allah, kama allamakum, kama alivyowafundisha Allah, ma lam takunu ta'lamun, yale ambayo hamkuwa mkiyajua. Ai fa idha zala alkhawfu, hofu ikiondoka, wajaa alamnu, ikaja amani, fa aqimu salata, sasa tekelezeni ibada ya swala, mustawfiyatan, hali ya kuikamilishia, lijamii larkani, nguzo za swala. Unatakiwa mswaliji uzijue nguzo za swala ziko ngapi. Uzijue nguzo za swala, ndiyo utaiswali swala. Hivi nguzo fulani nishaleta. Kama unavoliona jengo hili limesimama kwa sababu ya nguzo zilizomo ndani ya swala, na swala inazo nguzo zake. Sawa, eh? Tayib. Lijamii larkani kama amarakumullahu, kama alivyowaamrisha Allah. Wa ala alwajhi alladhi, na muswali katika ule utaratibu ambao sharaahu lakum, ameuweka Mwenyezi Mungu kwenu. Wa hadhihi, na maelezo ya aya hii, ka kaulihi taala, imefanana na kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu inayosema fa idha tumaantum, mukipata utulivu, fa aqimu salata, katika Suratu Nisa, eh? Ay fa idha qadaytumu salata fadhkuru llaha, mtajeni sana Mwenyezi Mungu qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum. Ile swala ya kukimbia kimbia ukisha kumaliza iyo swala ya khushui na unyenyekevu, ukisha kuiswali, Mwenyezi Mungu hataki ukitoa salamu tumbio, labda uwe na dharura, eh? Lakini utaratibu, fa idha qadaytumus salata fadhkurullaha, mtajeni Mwenyezi Mungu qiyaman wa qu'udan wa ala junubikum, hata ikiwa mmelala, eh? Fa idha tumaantum, mukipata utulivu, fa aqimu salata, tekelezeni ibada ya swala. Inna salata, kwa sababu swala kanat ala almu'minina kitaban mawquta, swala ni fardhi iliyowekewa waumini waitekeleze kwa wakati wake maalum, haikopeshwi hii. Sawa, eh? Swala haikopeshwi. Lakini Waislamu, na kusisitizeni waumini wenzangu, swala ndiyo ibada yetu ambayo tunayoitegemea. Baada ya shahada hatuna ibada nyingine. Kama mtu hajaijua swala, Asione tabu kumfuata imamu wetu. Imamu, nimekuja mwenzio bwana, unaniona tunaingia msikitini, lakini hasa kutia udhu mie nawaangalia watu, shafahamu eh? Mimi hata pale nitapotaka kutia nia, hiyo nia mimi nikifika na mie nasema Allahu akbaru, sijui swala nielekeze. Usione aibu na tabu, fanya hivyo, fanya hivyo ili isije ikafika siku ya Kiyama swala yako ikawa sio. Isome swala ili tuswali katika hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anaipokea swala yetu. Swala ina faida nyingi, swala ina faida nyingi. Miongoni mwake kama tulivyosema, kuondosha hayo majakamoyo na matatizo mbalimbali. Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala anazungumzia kuhusu faida za swala, anasema innal insana khuliqa halua, kimaumbile mwanadamu ni mtu wa papara, utulivu wake unakuwa mdogo sana. Idha massahu sharru jazua, akifikwa na tatizo mpaka akili inampotea. Idha massahu sharru jazua wa idha massahu lkhairu manua, lakini mwanadamu huyo akipata kheri na kioze hakitoki kitu, wasaidie Waislamu wenzio, hatoi. Illa almusallin, isipokuwa watu wenye kuswali, Mungu kawaondoshea sifa ya kuwa halua, siyo sifa yao, hawawi na papara, jazua, hawawi na jazua. Sawa eh? Idha massahu sharru jazua, yeye akifikwa na tatizo anakuwa na subra, kwa sababu anajua ili amelikadiria Mwenyezi Mungu, hata nikipaparika hili Mwenyezi Mungu kashanikadiria. Kwa hivyo mtu anayeswali hawi halua wala hawi jazua, eh? Wala hawi manua. Mtu anayeswali hawi choyo, hawi mroho, hawi na tabia mbaya mtu anayeswali, kwa sababu swala ni chuo. Sawa eh? Illa almusallin, isipokuwa watu wanaoswali. Alladhina hum ala salatihim daimun, wale ambao wanadumu na swala zao, sio wanaswali msikitini wakitoka hawana tena swala kwanza, wako huru, sio hao, wanadumu na swala zao. Aya zikaendelea mpaka Mwenyezi Mungu akawasifu tena wanaoswali akasema, walladhina hum ala salatihim yuhafidhun, swala zao wanazihifadhi. Ndiyo aya tuliyonayo, hafidhu ala salawati wassalati lwusta. Tuko pamoja eh?